Msaidizi wa Rais Farouk Kibet amewashutumu vikali wapinzani kwa madai ya kupanga njama ya kuvuruga mkutano wake katika eneo la Malava. Akizungumza kwenye hafla ya kuwashukuru wakazi wa Malava kwa kujitokeza kwa wingi katika kura za mchujo za chama cha UDA, Farouk amewasihi wapinzani wake kuachana na siasa za mgawanyiko na badala yake kuelekeza nguvu zao katika kuhamasisha wananchi kushiriki katika shughuli za maendeleo. Ametaja miradi muhimu ikiwemo ujenzi wa barabara na shule, akisisitiza kuwa hayo ndiyo mambo yanayogusa maisha ya mwananchi moja kwa moja.
Jana ati mtu wa upinzani alikuwa anapanga ati leo ati mimi nipigiwe kelele hapa kwa Kangwana. Kweli? Ati hapa nyumbani Malava mimi naweza kupigiwa kelele? Hata hapa Malava sihitaji security. Hii ya Kabarazi wote ni mandugu yangu na dada zangu. Sasa wewe badala ya kumobilize watu kukuja kupigia watu kelele, si mobilize watu watengeneze barabara.
Farouk pia ameongeza kuwa wanasiasa wasio na ajenda za kimaendeleo hawana nafasi katika mustakabali wa taifa, akisema wananchi wanahitaji viongozi wanaoweka mbele maslahi ya jamii.
Na wewe unajidai unaenda upinzani na unaona watu yako hawana development. Hiyo ni kusema nini sasa jamani?
Aidha, akigusia changamoto za eneo hilo, Farouk ameipiga jeki sekta ya elimu kwa kuahidi kujenga upya shule ya msingi ya Muriola iliyoko Malava, kaunti ya Kakamega. Amesema shule hiyo kwa sasa iko katika hali duni na kwamba ujenzi huo utawapa watoto mazingira bora na yenye heshima ya kusomea, hatua anayosema itachangia hatima njema ya kizazi kijacho.
Nilipofika tu kumaliza nikapata shule. Nikaona hiyo shule. Kwanza nikauliza, hii ni shule ama ni boma ya nguruwe ama ya nini? Na mimi nikastajabika, nikasema hata kama sina pesa, mimi leo nitajenga hiyo shule ikamilike.
Nikiripotia runinga Shahidi kaunti ya Kakamega, jina langu ni Timothy Sonic.